Kwa mkutano huo, kwa kuwa naamini ana vyombo vyenye kumwezesha kuelewa mambo mengi yanayoendelea katika nchi na uhalisi wake, atatumia mkutano huo kuanzisha ambacho alikidokeza katika hotuba zake za mwanzoni mwanzoni alipoapishwa, alichokiita mwanzo mpya wa nchi yetu au kuanzisha mema mapya. Alitumia maneno mawili, mwanzo mpya, mema mapya. Tunatarajia kwamba atakwenda kutangaza mwanzo mpya kwenye masuala ya vyama vingi na demokrasia na mema mapya kwenye masuala ya vyama vingi, demokrasia na uhuru wa kisiasa. Na kati ya mambo ambayo tunatarajia Mheshimiwa Rais katika hotuba yake ya kufungua mkutano huo ni mosi, zuio haramu la mikutano ya hadhara ambayo lilitokana na lilichangiwa vile vile na kauli yake aliyoisema ya kwamba mikutano ya hadhara isubiri kwanza kuimarisha uchumi. Atakwenda kubadilisha kauli na kutoa maelekezo mapya yenye kuleta mwanzo mpya na mema mapya kwa kutangaza kwamba kuvitangazia uhuru wa kisiasa wa vyama kutumia haki za kikatiba na kisheria zilizoko kwa mujibu wa sheria zilizopo. Hilo la kwanza tunalitarajia Mheshimiwa Rais ni vyema akatumia mkutano huo kwa hotuba yake ya ufunguzi kulitangaza. La pili, tunatarajia Mheshimiwa Rais alishatamka awali kwamba swala la katiba mpya lisubiri kwanza kuimarisha uchumi. Tunaamini kwamba toka atoe kauli ile miezi mingi imekwisha pita. Tunaamini muda wa kuanza kuweka misingi kwenye uendeshaji wa serikali yake, serikali anayoiongoza umetosha, na tunaamini kwamba mpaka sasa mamlaka zitakuwa zimekwishatambua nafasi ya katiba mpya katika kujenga misingi thabiti ya uongozi, ya taasisi, ya uwajibikaji, ya haki yenye kuwezesha nchi kupiga kasi ya haraka zaidi kwenye kuimarisha uchumi na kuleta maendeleo ya nchi. Kwa sababu hiyo, tunatarajia kwamba kupitia hotuba yake ya kufungua mkutano huo wa vyama vya siasa, Rais atakwenda kutangaza kwamba sasa taifa linakwenda kuendelea na mchakato wa katiba mpya, ili vyama vikikutana na rais kwa mazungumzo, na upande wetu Chadema tukikutana na rais kwa mazungumzo, tukubaliane tu kama taifa sasa kwa ajili ya kulinda uhuru, umoja, haki, demokrasia ya taifa letu, amani ya taifa letu ya muda mrefu. Tukajadiliane kuhusiana tu na utaratibu wa namna ya kuanza na ratiba, lakini dhamira ya kuanza sasa makubaliano au dhamira hiyo itangazwe na mkuu wa nchi, kama ambavyo mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete katika hotuba yake kwa taifa ya tarehe ya mwaka 2010 ya kufunga mwaka, baada ya kuwa amesikiliza mawazo, maoni, kauli mbalimbali, baada ya kuwa tumetoka tu kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2010 na kuwa na tofauti nyingi sana na mambo mengi yakatokea katikati kuanzia baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2010, Rais akatangaza dhamira ya kuanzisha mchakato wa katiba mapema na hatua nyingine zikafuata. Na jambo hili akalirudia tena 2011, akarudia tena 2012. Tunaamini kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anayo nafasi kupitia mkutano huu, kabla hata ya mazungumzo, kuweza kutangaza dhamira ya kuendeleza mchakato wa katiba mpya kuanzia sasa badala ya kusubiri baadaye, kwa sababu wananchi wanajiuliza swali, kama katiba mpya itasubiri uchumi kuimarika, katiba mpya itasubiri kwa miaka mingapi uchumi kuimarika, wakati ambapo miaka 60 ya uhuru bado uchumi wa nchi, kwa maana ya dhamira ya kuondoa umasikini, dhamira ya kuhakikisha ustawi, dhamira ya kuhakikisha ajira haijatimia. Tunahitaji miaka mingine mingapi kuweza kuanza mchakato wa katiba au miezi mingine mingapi? Sisi tunaamini kwamba kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya katiba bora na misingi bora ya haki, taasisi, uwajibikaji, uongozi itakayowezesha ukuaji wa uchumi na maendeleo ya nchi. Kwa sababu hiyo, Tuna